Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu katika habari za Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa tulionayo hii leo, ripoti mpya yasema dunia bado inaweza kutatua changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, kutimiza SDGs na kuishi vema na mazingira. Mkulima mmoja nchini Tanzania atoa wito kwa serikali kukipa kipaumbele kilimo cha mijini. Leo katika mashinani tutaelekea kijiji cha Gonyale nchini Somalia. Karibu. Ni Alhamisi ya Februari 18 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile kupitia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP inatoa mwongozo wa jinsi ya kushughulikia changamoto kubwa tatu za dharura zinazoikumba dunia ambazo ni mabadiliko ya tabia nchi, kuishi vema na mazingira na ufikiaji wa malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Jason Nyakundi ana maelezo zaidi.
Ripoti hiyo, Kuwa na Amani na Mali Asili, iliyozinduliwa kwa pamoja na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Mkurugenzi Mtendaji wa UNEP Inger Andersen jijini Nairobi, Kenya na NewYork, Marekani, imeweka bayana ukubwa wa dharura hizo tatu kutokana na tathmini iliyofanywa kimataifa na wadau mbalimbali, lakini pia kilichobainika kuhusu magonjwa ya kuambukiza yatokanayo na wanyama kama corona au COVID-19. Waandishi wa ripoti wametathmini uhusiano uliopo baina ya changamoto za mazingira na maendeleo na kuelezea jinsi gani maendeleo ya kisayansi na sera madhubuti vinaweza kufungua njia kuelekea utimizaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs ifikapo mwaka 2030 na kuwa na dunia isiyozalisha hewa ukaa ifikapo mwaka 2050, huku vikibadili mwenendo wa upotevu wa bioanuwai na kushughulikia utoaji wa hewa chafuzi. Mbinu hizo ni pamoja na kukumbatia ubunifu na uwekezaji ambao utawalinda watu na mazingira, imesisitiza ripoti, ikitaka mifumo ya maisha irejeshe kwenye mstari, maisha yawe yenye afya na kukomesha mabadiliko ya tabia nchi, kwa kuleta pamoja ushahidi wa kisayansi ukionyesha athari na vitisho vya dharura ya mabadiliko ya tabia nchi, mgogoro wa bioanuwai na uchafuzi wa hewa ambao unaua mamilioni ya watu kila mwaka. Ripoti hii inaweka bayana kwamba vita vyetu na mazingira asilia vimeisambaratisha dunia, lakini pia inatuongoza katika mahali salama wa kutupa mpango wa amani na wa ujenzi mpya baada ya vita, amesema Katibu Mkuu Antonio Guterres katika ripoti hiyo, na kuongeza kuwa kwa kubadilisha jinsi gani tutakavyotazama mazingira yetu ya asili, tunaweza kutambua thamani yake halisi. Kwa kuiweka thamani hiyo katika sera zetu, mipango na mifumo ya uchumi, tunaweza kuelekeza uwekezaji katika shughuli ambazo zinarejesha uasili wa mazingira yetu na tukapata faida. Kwa kutambua kwamba mazingira yetu ni mshirika wetu mkubwa, basi tutafanya kuwa endelevu na kutufanya tuwe na afya njema na ustawi sambamba na mazingira yetu. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba changamoto hizo tatu zinahusiana na zinaweza kushughulikiwa kwa pamoja. Inger Andersen, mkuu wa UNEP, kwa upande wake amesema ripoti inaonyesha umuhimu wa kubadili fikra, mtazamo na huluka na kisha kusaka suluhu za kisiasa na kiufundi ambazo zinaweza kumudu mgogoro wa mazingira unaokabili dunia. Na hii ni kuonyesha jinsi gani afya ya binadamu na mazingira asili vinavyoingiliana. Janga la COVID-19 limedhihirisha haja ya kubadili hatua za jinsi tunavyoyachukulia mazingira yetu ya asili na thamani yake. Kwa kuingiza fikra hizo kwenye ufanyaji maamuzi au katika machaguo binafsi, tunaweza kuleta mabadiliko kuelekea uendelevu kwa binadamu na mazingira, ameongeza B. Anderson. Ripoti hiyo ilitolewa kabla ya kuanza kwa Baraza Kuu la Mazingira la Umoja wa Mataifa UNEA. Imesema hatua za haraka zinahitajika ili kunusuru dunia na mazingira yake, na kutaja hatua hizo kuwa ni mosi, ni kuhakikisha kwamba malengo ya mabadiliko ya tabia nchi na bioanuwai yanatimia, kupunguza uchafuzi wa mazingira na kutimiza malengo ya SDGs yanayojumuisha msukumo wa jamii nzima. Pili, kubadili mtazamo wa dunia na kuyaweka mazingira ya asili katika kitovu cha kufanya maamuzi, kwani ni muhimu katika kufikia mabadiliko ya kweli. Na tatu, mipango ya kujikwamua na janga la COVID-19 ni fursa nzuri ya kuwekeza katika mazingira na mali asili na kufikia kutozalisha kabisa hewa ukaa ifikapo mwaka 2050.
Na sasa tuelekee nchini Komoro. Shirika la kazi duniani ILO limetekeleza mradi wa kuinua maisha ya wakazi wa vijijini unaotoa fursa kwa wananchi kushiriki katika ajira zenye staha za ujenzi wa barabara na hivyo kufungua milango zaidi ya mauzo ya mazao yao ya kilimo na hatimaye kuondoa umaskini. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Mkoani Mboinku katika kisiwa kikuu cha Komoro barani Afrika, wananchi wake kwa waume wakiwa katika ujenzi wa barabara, mradi wa kazi kwa ujira unaotekelezwa na ILO. Wananchi hao walipatiwa mafunzo ya ujenzi wa barabara zao ili kufungua maeneo mapya ya kilimo na hivyo kuongeza sio tu mavuno bali pia kipato chao katika jamii hii ambayo wakazi wengi ni wakulima, lakini umasikini umegubika. Dola 40,000 zilitolewa kupitia chama cha ushirika kwa mafunzo ya wakulima 100 kwenye mkoa wa Mboinku, na walipatiwa pia vifaa vya kisasa vya kilimo yakiwemo majembe matano ya kisasa. Maulida Msaidieni kutoka chama cha ushirika cha Riridhi na anasema, unaweza kuona kazi iliyokamilishwa na ushirika wa Riridhi kwa faida yetu. Barabara hii itaturahisishia mambo yetu na kutuletea faida nyingi. Kwa upande mwingine, wana ushirika wa kikundi kingine cha Rauni wanaonekana wakiwa katika shamba wakisaka mawe ya kujenga barabara zao. Katibu mkuu wa kikundi hicho Bahia Ali anasema kwa sababu ya janga la COVID-19 hakuna hata mmoja wetu anayeweza kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo wengi wetu tunajikuta mashambani na sasa tuna soko hapo Shenzani. Tunapata machenza, nyanya na kadha wa kadha, na hii ni vema kutokana na vikwazo vya kutembea mijini. Akizungumzia mradi huu na faida zake, meya wa mji wa Mboinku Nakiba Ali Soilihi amesema,
Hema kuswada ya ubarikia lelima lamba mkuu rizale ushukurie unité wanukao waka nziani ye projet kao idungu ye approche ya haute intensité de main d'œuvre ikao zinfaida nzizinji zinfaida ndani nizo barikia.
Katika muktadha wa maendeleo ya kilimo katika eneo la Mboinku, tunashukuru ILO kwa mradi huu wa nguvu kazi ya vibarua kwa sababu una faida. Mosi, mavuno yamekuwa bora. Pili, ni ajira katika jamii. Tunatarajia kuendelea kufanya kazi na ILO ili kuimarisha kilimo kwa mkoa huu na nchi kwa ujumla.
Na punde katika mashinani tutasikia namna redio inavyotumika kuelimisha wakulima na wafugaji nchini Somalia. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Katika mwaka huu wa mboga za majani na matunda, Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la chakula na kilimo FAO unataka utumike kama njia ya kuibua fursa mpya za kuendeleza lishe na kipato kupitia vyakula hivyo. Mary Kibasa na wenzake huko jijini DaresSalaam, Tanzania, ambako wanalima mboga mboga eneo la Msasani katikati ya makazi, huku wakizingatia afya sio tu za kwao bali za walaji. Je, nini kinafanyika? Ahimidiwe Olotu wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini DaresSalaam amemtembelea Mary akiwa shambani kwake na kuzungumza naye.
Mboga zetu zina ubora kwa sababu kwanza ukiangalia unaziona kwenye mazingira, mazingira ni safi, maji yetu ni safi ambayo hayana shida yoyote.
Kwa nini uliamua kujikita katika kulima wa mboga katika maeneo haya na hususan hapa mkoani jijini DaresSalaam, tofauti na watu wengine ambao wamekuwa wakifanya na ukosefu wa maeneo ya kulima na mambo kama hayo?
Kwanza kuna kilimo cha mjini, na sisi tulipata ile eneo kwa sababu tulikuta liko wazi, tulifata sheria zote, tukaenda kwa mtendaji, tukapewa kibali cha kuwa tulitumie kuliko ilivyokuwa dampo, tukaamua kulitumia, kulisafisha na kuanza kulitumia kwa kilimo cha mboga mboga.
Mboga mnazolima hapa zina manufaa gani kwa walaji wenu? Hem, tuambie kidogo hapo.
Kiafya, kwanza afya ya mlaji, na kinachotakiwa hata mkulima yoyote uanze kujali afya ya mlaji. Mboga zetu ni safi, maji yetu ni safi, na mbolea tunazotumia hatutumii mbolea za viwandani, tunatumia mbolea za kuku.
Kwa hiyo inakuwa ni nzuri hata kwa mlaji, inakuwa haina madhara yoyote.
Una mpango wa kuongeza aina nyingine ya mboga mboga na matunda vile vile?
Kwa eneo hili haliruhusiwi kupanda vitu kama matunda, labda kama ni mapapai sawa, unaweza ukapanda bamia sawa, lakini bamia huwa tunaona changamoto kwa sababu mara nyingi bamia inataka itengwe, ijitenge peke yake. Sasa ukishaweka mchanganyiko wa hapa na eneo lenyewe ni dogo, inakuwa ni changamoto kidogo. Light, lakini kama tunakuwa tuna eneo kubwa, tunapenda tupande vitu vya aina mbalimbali.
Bei vipi, ziko vipi hapa?
Bei zetu fungu tunaanzia fungu shilingi 1000, yani ni kutokana na changamoto kwa sababu tuna kisima chetu tunakiendesha kwa umeme. Kwa hiyo tukiuza shilingi 500 inatukosti sisi.
Sawa, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo hususan katika kilimo hiki?
Changamoto sana sana wakati mwingine ni wadudu. Wadudu wakati mwingine tunaelekezwa na maafisa ugani hizi dawa tunazoweka, kitu wakati mwingine unakuta kuzipata kwake inakuwa ni ngumu. Kwa sababu tunakata ni hiyo mwarobaini. Sasa mpaka uje uandae ndio unakuta wadudu wanakuwa wameshashambulia.
Kwa hivyo mnakabiliana vipi na wadudu wanaoingia katika mboga mboga hizi hapa?
Hawa tunajitahidi hivi hivi, hatupigi dawa za viwandani, ila tunajitahidi hizi ambazo wanatuelekeza maafisa ugani. Ndio.
Aina gani ya dawa
Ni mwarobaini na pilipili kichaa. Ndio hizo ambazo tunazitumia. Ndio.
zinaondoa kabisa wadudu?
Zinaondoa kwa sababu wadudu wa mboga mboga ni wale wadudu mafuta, ni wale wadudu wepesi. Ndio.
Na ni kitu gani ambacho mngependa kuboreshewa na mamlaka hivi sasa, labda ungeweza ukasema hapa?
Na ombi kubwa kwa serikali ikipe umuhimu kilimo cha mboga mboga, kilimo cha mjini, kwa sababu napolima mjini hapa ana uwezo mtu yoyote, hata kitoka Ilala ana uwezo wa kuja kununua mboga hapa. Akitoka Kariakoo atakuja kununua mboga hapa. Lakini ukiniambia nikakae Kibaha, siwezi kuwapata wateja ambao nawapata. Mtu aweze kutoka posta akaenda kununua mboga Kibaha, itakuwa bado ni ngumu. Tunaomba maeneo serikali iweze kuyapa kipaumbele maeneo ambayo wameyaweka ya wazi, watafute hizi fursa. Hata vijana ni wengi watapata hizi ajira, kwa sababu hapa mimi tayari ni ajira, na napokuwa na tuta langu, ina maana natafuta mtu analima na mlipa, tayari ni ajira
Hizi mboga na wewe unakula?
sana. Tena ni leo tu ndio hujakuta, maana huwa tunakuwa tuna jiko letu tunapika hapa. Tunachuma mchicha wetu, tunachambua, tunapika, tunakula na ugali. Ndio.
Naam, na sasa katika mashinani tuungane na mkulima Isaac Isaac, mnufaika wa mradi wa shirika la kilimo na chakula duniani la Umoja wa Mataifa wa kutoa mafunzo kwa wakulima kupitia redio nchini Somalia.
May waxa hoba barnaamij ba injarna nolol kasta waa la wadi karooba male.
Bila ushauri wa wataalamu hauwezi kuendesha shughuli shambani mwako vizuri.
Barnaamij iyo khibrad tusaale siyaasadda baasheedno ma arne en koqaldama tuuteesiyaasno walaadan baahanto meel ku helaas tilmaam beera la abuuray sax ka nagdo inta hadda geega iska jarta ka guulaysadaan insha Allah.
Moja ya kitu kizuri ambacho nimejifunza ni kufahamu namna ya kulima na kuchanganya mimea tofauti. Nadhani mtu yeyote anayesikiliza kipindi hiki anaweza kuwa mkulima.
Shukran na mkulima Isaac Isaac kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter, tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.